Maisha yangu mimi Fadhili yalikuwa ni magumu sana. Kipindi kile nikiwa mdogo sana nilikuwa napata shida sana mpaka nikawa nikitamani baba za watoto wengine. Hasa kwa kuona babangu alikuwa hafai, kumbe nilikuwa nakosea sana. Nadhani ulikuwa ni utoto tu ulikuwa ukinisumbua kipindi kile, lakini Mungu ni mwema sana. Ndugu msikilizaji, ilikuwa hivi. Ilikuwa inaniuma sana nikitazama maisha ya nyumbani, naona kama vile baba alikuwa ni mvivu sana kwenye kutafuta, hasa nikiwa naona baba za wengine wakiwa wanaendesha magari. Naumia sana nikiona ile nyumba yenye paa la majani linalokuwa linapenyesha maji ya mvua, mvua ikinyesha. Naumia zaidi hasa nikimwona baba akiendelea kuamini kuwa huenda kilimo kitatutoa katika hali tuliyokuwa nayo ya kimaskini. Lakini sioni hata theluthi ya faida ya hicho kilimo. Labda kwa kuwa bado ningali mdogo, lakini hamna. Kinachonisikitisha zaidi ilikuwa ni unywaji wa pombe kupita kiasi wa baba uliokuwa unaongezeka kila uchao. Mamangu anapata shida sana kwa kipigo cha kila siku. Tena baba hakutokujali, anampiga mama mbele yangu. Naumia sana kwa kuwa nilikuwa bado ni mdogo, nilikuwa nikiangalia tu yote huku nikiwa nalia tu. Baba, ndugu msikilizaji, alikuwa ni mkorofi sana. Wakati mwingine alikuwa aachi hata pesa ya kununua chumvi, lakini akirudi anauliza, "Mama Fadhili, mbona chakula hakina chumvi?" Mama akichelewa kumjibu, baba alikuwa akipigwa sana. Huwezi amini, katika mateso yote yale, lakini alikuwa hajawahi kuondoka na kurudi kwao. Mamangu alikuwa ni mvumilivu sana, ndugu msikilizaji. Sijui ni mwanamke gani wa sasa ambaye anaweza kuvumilia manyanyaso yale kama aliyokuwa akifanyia mamangu kipenzi. Huwezi amini ndugu msikilizaji. Mama, japokuwa nilikuwa na umri mdogo, nilikuwa nikimsihi mama tuondoke, tumwache baba tena tukaishi kule kwa bibi. Lakini mama alinisihi sana kwamba mwanangu, maisha yako hivyo, babako nishamzoea mwanangu. Nilimwonea huruma sana mamangu aliyekuwa akitawaliwa na alama za makofi tu usoni mwake. Mama alinisihi kwamba nikija kuwa mkubwa kutokufuata tabia za babangu kabisa yani. Na mama kipindi kile alikuwa akimnyonyesha mdogo wangu Sara. Maisha pale nyumbani yalikuwa ni magumu sana msikilizaji. Mama alikuwa akipitia wakati mgumu sana kutulinda wanaye dhidi ya babangu mlevi, yule mzee Ezekieli. Na mimi kipindi kile nilikuwa mwenye umri wa miaka 7 tu. Kwa kipindi kile hata shule sikupelekwa kwa sababu ya kashikashi zile za pale nyumbani. Huwezi amini, maisha ya pale nyumbani yalikuwa ni zaidi ya kule Palestina, ndugu msikilizaji. Manake baba alipokuwa akitua tu, akifika tu, kila mtu alikuwa akikimbia njia yake. Huku mama akiwa kambeba mdogo Sara mgongoni. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Maisha yale yalikuwa ni magumu sana. Basi siku moja tukiwa nyumbani pamoja na mama, baba alikuja nyumbani na kuanzisha fujo. Fujo zile zikapelekea mama kupigwa na kiti kichwani na baba. Baada ya mama kupigwa na kiti kichwani, damu zikaanza kumtoka. Damu ndizo zilionekana pale zikichuruzika na mama akiwa anakata kauli. Alinisihi sana kwamba nimwangalie mdogo wangu Sara. Baba baada ya tukio lile alionekana ni mwenye hofu sana. Mama kipindi kile alikuwa akitokwa tu na damu mdomoni pamoja na masikioni. Huku pia na puani pia damu zilikuwa zinamtoka mama. Mama, mama. Mama kwa kupigwa na kiti kichwani alipoteza maisha pale pale. Na hili nilijua baada ya baba kumshika mkono wa mama na kusema kwa hofu sana kubwa kwamba nimeua. Nimeua. Kwa kuwa nilikuwa ni mdogo nilikuwa sijui hata nini baba alichokuwa anakiongea muda ule. Hasa niliogopa sana kwa maneno ya hofu yaliyokuwa akimtoka baba. Baba alijipiga kifuani huku machozi yakimtoka, ndugu msikilizaji. Alipiga magoti pale alipokalala mama na kusema kwamba Mafadhili, mke wangu, nisamehe. Baba alilia akipiga makofi chini kwa uchungu sana. Kitendo kilichonifanya mimi pale pale nianze kumlilia mama. Tulilia tukipokezana na baba. Tulilia sana ndugu msikilizaji. Baba alitoka pale nje akiwa kama kachizika hivi kwa tukio, maana alikuwa akiogopa sana. Baba alikimbilia ndani, niliona mlango ukiwa unarudishwa, na baada ya muda ukimya ukatawala mle ndani. Ukimya ulitawala ndugu msikilizaji. Na mdogo wangu alikuwa kalala ndani kwa muda ule, nilienda kumwangalia. Manake nilisikia akilia tu nikajua kwamba alikuwa tayari kaamka. Lakini nilivyoingia ndani nilimkuta baba kajipiga kitanzi. Baba alikuwa akining'inia tu juu ya mti wa para nyumba. Niliogopa sana kwa kile nilichokuwa nimekiona.
Nilitoka nje kwa hofu zaidi huku nikiwa nakimbilia kuwaita majirani. Majirani baada ya kupata taarifa ile ya kushtua, mbiu ya mgambo ilipigwa na wakakusanyika watu pale nyumbani. Da, I say, kila mtu alikuwa haamini kile alichokuwa anakiona pale. Mwenyekiti wa kijiji alifika pia, huku mimi kipindi kile Fadhili nikitokwa na chozi kwa vifo vya ghafla tu vya wazazi wangu wawili. Lakini mdogo wangu kipindi kile alikuwa yuko mgongoni kwangu, na hakuna mtu yoyote pale aliyejitokeza kunisaidia, hata mtoto yule mgongoni kwangu. Wote walionekana kuto kujishughulisha kabisa na mimi. Walionekana hivyo wakijadili tu lile tukio la vifo vya wazazi wangu. Basi bwana, mwili wa baba ulishushwa kule juu ya kenchi na kutolewa nje. Basi ile miili miwili ya baba pamoja na mama ikawa imeunganishwa pamoja. Da, iliniumiza sana nilipokuwa nikiona miili ile. Hasa nilikuwa nikiumia nikiona mwili wa mama. Na mwenyekiti alitoa taarifa kwamba miili ile ya wanandoa wale ingeweza kuzikwa kesho yake. Du. Kwa muda ule nilichukuliwa na kwenda kulala kwa mwenyekiti nikiwa na mdogo wangu mgongoni. Huwezi amini, kesho yake ilifika na miili ya baba na mama ikazikwa yote kwenye kaburi moja. Na baada ya mazishi yale, mwenyekiti alitangaza kuwa kama kuna mtu yoyote alikuwa akimdai marehemu. Watu wengi walijitokeza, huku wengi wakiwa ni wauzaji wa pombe pale kijijini. Baba alikuwa na madeni ambayo yalifanya kijiji kuuza eneo lile tulilokuwa tukilikaa na kulipa yale madeni. Da, iliniuma. Iliniumiza sana. Mdogo wangu alikuwa akilia tu kwa njaa. Na kwa muda ule wa saa 6 mchana Sara alikuwa hajapata hata uji. Basi bwana, na mwenyekiti baada ya kutangaza wadeni wa marehemu pia alitangaza ni nani anajitolea kuishi na watoto wa marehemu. Hapakuwa na mtu yoyote aliyejitokeza. Hakuna mtu yoyote aliyejitokeza, lakini wadeni wa baba walijitokeza wengi sana. Basi mwenyekiti wa kijiji Bwana Juma alichukua jukumu la kutolea mimi pamoja na mdogo wangu Sara. Sasa ni baada ya wiki mbili kupita, mwenyekiti alipata safari na kutuacha sisi na mkewe Mafidhi. Huwezi amini, safari ya mwenyekiti ikafungua ukurasa mpya kabisa wa mimi kuishi maisha mengine kabisa. Mke yule mwenyekiti baada ya mumewe tu kuondoka alitutimua kama mbwa mimi na mdogo wangu Sara. Na sasa sikuwa na pa kwenda. Chozi lilitoka nikiwa na mdogo wangu mgongoni. Nikapiga hatua kuondoka pale kijijini na kuuvamia mji, huko ambako nilianza maisha yangu mapya kabisa kama chokorana, kama ombaomba. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Maisha yaliyompelekea mdogo wangu Sara kupata ugonjwa wa amonia, hasa kwa kulala nje. Basi kwa ugonjwa ule wa amonia ulipelekea mdogo wangu Sara kupoteza maisha mikononi mwangu, hasa kwa kukosa huduma ya matibabu. Da! Niliumia sana kwa kumpoteza mdogo wangu Sara. Nilikuwa nimemzoea sana mdogo wangu. Basi kibarua kikaja sehemu ya kuweza kuhifadhi mwili wake pale mjini. Waga ninaumia sana nikikumbuka mkasa huu. Niliwaza na kuwazua wapi ningeweza kumzika mdogo wangu huyu. Nilibaki nimemwangalia tu mdogo wangu aliyekuwa amekufa tena kifia mikononi mwangu, huku muda ule mvua ikiwa inanyesha. Watoto wenzangu walikuwa wamenizunguka pale jalalani tu nilipokuwa mimi. Nililia na kulia, lakini sikuweza kubadilisha kile kilichokuwa nakiona mbele yangu, ndugu msikilizaji. Kilio kile kiliwagusa wale watoto wenzangu waliokuwa wamenizunguka. Da. Hakuna katika wale watoto machokola ambaye hakumlilia mdogo wangu mimi. Nakumbuka watoto waliokuwa wakinizidi umri walionekana kutafuta njia kuweza kunisaidia ili kuweza kumhifadhi mdogo wangu yule. Wengine waliamua kufukua tu eneo la pembeni na jalala. Na uwezi amini ndugu msikilizaji, nilitoa kitenge kile nilichokuwa nikimbebea mdogo wangu Sara na kuzungusha ule mwili wa mdogo wangu Sara. Kipindi kile mvua ilikuwa ikinyesha sana ndugu msikilizaji. Basi bwana, mdogo wangu tukamhifadhi kwenye lile shimo fupi tu na wale watoto wenzangu waliokuwa wamelichimba lile shimo. Iliniuma sana. Iliniumiza kumpoteza mdogo wangu Sara. Nilibaki na mwangalia tu mdogo wangu aliyekuwa kafia mikononi mwangu huku muda ule mvua ikinyesha. Basi bwana, mdogo wangu Sara nikawa nimemhifadhi vile pale pembeni ya lile jalala. Iliniuma sana.
Na ni baada ya mwaka kupita sasa, nakumbuka vizuri tu niliokota bahasha hivi iliyokuwa imefungwa vizuri sana, ambayo sikujua ndani ilikuwa na nini. Nilitamani sana kuona bahasha ile ndani kulikuwa na nini. Na kipindi naokota bahasha ile nilikuwa peke yangu. Kulikuwa kuna mtu mwingine yote ambaye aliweza kuiona. Basi bahasha ile ndani, huwezi amini, ilikuwa ina pesa ambazo kwa pale nilishindwa hata kuzitambua zilikuwa ni shilingi ngapi. Zilikuwa zimepangwa vizuri sana pesa zile katika bunda za 10,000 10,000. Na baada ya muda nikiwa niko pale nimeokota pesa ile, nilimwona mama mmoja hivi aliyekuwa mwenye asili ya Kiarabu. Alikuwa akikimbia huku na kule kama kafurugwa hivi. Sikujua alikuwa akitafuta nini. Moja kwa moja kwa kuwa ndiye aliyekuwa pembeni ile barabara, lakini muda ule nilikuwa nishaificha ile bahasha. Mama yule alinishangaa na kuniuliza kuwa nimemokotea bahasha ya kaki. Da, mama yule alionekana akitokwa na machozi. Chozi lilokuwa likimchuruzika tu mama yule, akililia ile pesa ambayo alikuwa kaidondosha. Basi huruma ilinishika, huruma ilinishika ndugu msikilizaji. Nikamwambia bana, basi pesa yako mimi ninayo. Mama yule baada ya kumwambia vile alinikumbatia. Hakujali zile nguo zangu chafu nilizokuwa nimezivaa. Hakujali kabisa. Na baada ya mimi kumpatia pesa yake, aliniambia kwamba nikute pale pale nilipokuwa nimekaa. Na aliita taxi. Aliita taxi na akaondoka na kuacha ameahidi kwamba angeweza kunirudia pale nilipokuwa. Lakini aliniachia kiasi cha shilingi 2000. Akaniambia kwamba nikanywe chai, na baada ya kunywa chai nirudi pale pale alipokuwa amenikuta nimeketi. Sikujua alikuwa anataka kunifanyia nini mama yule. Basi bwana, nilienda kunywa chai nikarudi alipokuwa ameniambia kwamba nikute. Nilikaa pale nikimsubiri mama yule. Nilikaa masaa mawili yalipita, sasa mama yule akawa hajatokea. Sikukata tamaa. Sikukata tamaa Fadhili, mimi nilikaa kumsubiri mama yule Mwarabu. Na baada ya masaa 5 kupita niliona gari zuri kabisa likipita maeneo yale. Na linisogelea mpaka pale nilipokuwa nimekaa mimi. Na nilisimama na niliona mlango wa gari lile ukiwa unafunguliwa. Na kuiona sura ya mama yule ikitoka ndani ya lile gari. Na alisikia akiniita, kijana, kijana njoo. Haraka haraka nikasogea kwa yule mama. Akaniambia kwamba nimekuja kukuchukua. Nilimjibu mimi. Akasema ndio wewe. Panda kwenye gari twende kwangu. Kijana panda kwenye gari, alinisi mama yule. Basi bwana, sikutaka kuwaza sana kwa sababu nilijua huenda maombi niliyokuwa nikiomba muda mrefu sasa yakawa yametimia. Basi nikaingia kwenye gari lile na kuondoka, na tukaondoka. Gari lile lilikuwa limetapakaa marashi ya yule mama aliyokuwa ananukia vizuri sana msikilizaji. Hata harufu yangu ya uchafu haikupata tena nafasi ndani ya lile gari la kifahari. Harufu yangu ya uchafu Fadhili mimi haikupata nafasi kabisa yani. Mama yule akaendelea kuendesha gari lake mpaka nyumbani kwake. Na alipofika tu alipiga hodi na geti likafunguliwa. Basi tukaingia ndani ya geti lile. Sikuamini nilivyoona nyumba ile. Sikuamini ndugu msikilizaji, mama yule alifungua mlango wa gari na tukaingia ndani ya nyumba yake. Mama yule wa Kiarabu alikuwa hana mtoto pale. Na niuliza nilichokuwa nakifanya mpaka nikaanza kuishi maisha yale. Basi siku sita nikamiminika simulizi yangu kwake iliyomtoa machozi. Iliyomtoa machozi mwanamke yule wa Kiarabu. Na akaniambia kuanzia leo nitakufanya kama mtoto, kama watoto wengine. Nitakufanya kama mwanangu. Fadhili, utasoma labda ushindwe wetu. Nilipiga goti chini na kumshukuru Mungu kwa kukutana na mama yule. Na mama yule huwezi amini, baada ya wiki kupita nilipelekwa Uarabuni na nikaanza shule kule. Na ni baada ya miaka 18 kupita sasa Fadhili, nilikuwa nishamaliza elimu yangu. Na maanisha kule Uarabuni sasa nilikuwa ni mmoja kati ya wanafamilia yule mama wa Kiarabu Biashura. Huwezi amini ndugu msikilizaji. Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa nikimiliki mabasi na duka pia. Na mageleji ya magari kila mkoa nilikuwa nikimiliki mimi. Na huwezi amini kwa utajiri ule kwangu hakuna ambaye alikuwa akinijua. Na majina nilikuwa nishabadilisha kabisa, jina langu lilikuwa lile la mwanzo. Sikuacha kutoa msaada kwa watoto wenzangu wa mtaani. Nilianzisha vituo vya kulea watoto kila wilaya na mkoa. Vituo vile nilivipatia jina la mdogo wangu, hivyo vilikuwa vikiitwa Sara, kama heshima ya mdogo wangu na familia yangu iliyokuwa imepotea bila kuona mafanikio yangu. Basi yule mama aliyenifukuza kama mbwa, yani yule mke wa mwenyekiti Juma, na nilimuona akija kwangu na kulia baada ya kupata taarifa za kufanikiwa kwangu. Alilia na kuniomba kwamba nimsaidie mwanae ambaye alikuwa kafaulu na yeye hakuwa na pesa sasa ya kumpeleka mwanae sekondari, kwa sababu kipindi kile mmeo mwenyekiti alikuwa kashapoteza maisha, hatukuwa naye tena kwa sasa. Mama yule mke wa mwenyekiti hakuwa na pesa za kumsomesha wanae. Sikutaka lipiza kwa alichokuwa amenifanyia miaka 18 iliyopita. Nikaamua tu kumsomesha mwanae Saidi mpaka mwisho wa elimu yake. Kiukweli katika maisha penda kulipiza wema kwa ubaya. Na basi pia sikusahau lile jalala lilikuwa amezikwa mdogo wangu. Nilinunua lile eneo nilipokuwa nimemzika mdogo wangu Sara, nikapapendezesha vizuri sana. Nikapajenga vizuri maeneo yale ya kaburi la mdogo wangu. Wengi walinishangaa sana kununua eneo lile la jalala, lakini hawakujua ni nini ambacho kilikuwa kimehifadhiwa pembeni ya jalala lile. Na pembeni yake nilijenga nyumba kubwa kama kumbukumbu ya miaka 18 iliyopita. Na huo ni mwisho wa simulizi yangu juu ya maisha niliyokuwa nimeyapitia mimi. Fadhili. Naam, mtunzi wa simulizi anaitwa Adolf Batakanwa. Anapatikana kupitia nambari 0658 067 495. Je, umeguswa na simulizi hii? Basi share na kwa watu wengine wengi tu wapate cha kujifunza, kama mama mwenyekiti ambaye alimtimua mtoto kwa kujua kwamba hana faida yoyote ile, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa mkombozi wa maisha yake, inamaanisha maisha ya watoto wake. Basi kwa mama wote wenye tabia kama ya mke wa mwenyekiti, basi mkome. Umeona bana. Lakini pia pengine asingemfukuza na yeye angelikuwa leo hana maisha. Kwa hiyo tusemage kwamba yote yanatokea kwa mipango ya Mungu. Ndio maana nasema shukuru kwa kila jambo, liwe baya au zuri, pengine lina maana njema sana baadaye. Mimi director wenu, share mara nyingi uwezavyo. Imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nyingi fupi na nzuri kama hii kutokea hapa Simulizi Mix. Ciao.